Uko chonjo? Haya, njaa, njaa, umaskini, umaskini, ukabila, ukabila, mapendeleo, mapendeleo. Ford Kenya, Ford Kenya, Wetangula, Wetangula, umaskini, njaa, njaa, ukabila, ukabila, mapendeleo, mapendeleo. Ford Kenya, Ford Kenya, Wetangula, Wetangula. Ah, muko chonjo.
Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni gavana wa Trans Nzoia, anamzungumzia Mheshimiwa George Natembeya, ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia utofauti wake baina yake na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Kulingana na Mheshimiwa George Natembeya ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo kwenye mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya Citizen, aliweka wazi kwamba ndio, licha ya kwamba mheshimiwa yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ameweza kuongoza jamii ya magharibi mwa Kenya kwa miaka mingi, hakuna maendeleo ambayo ameweza kuletea jamii hiyo. Na kulingana na Mheshimiwa George Natembeya, anasema kwamba yeye anatofautiana na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula tofauti za kisiasa tu, akisema kwamba Wetangula hajaweza kuwasaidia wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya, ambapo amesema kwamba watu wa eneo la magharibi mwa Kenya wameweza kuachwa nyuma kimaendeleo. Na sasa kiongozi huyu anasema kwamba ili mabadiliko yaweze kushuhudiwa, basi ni lazima Masika Wetangula aweze kuachilia na kuweza kuwapatia vijana wengine nafasi ya uongozi katika eneo la magharibi mwa Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba George Natembeya amefika kuongoza eneo la magharibi mwa Kenya endapo Mheshimiwa Moses Masika Wetangula na mwenzake ambaye ni Musalia Mudavadi watajiondoa kwenye siasa za eneo la magharibi mwa Kenya? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.